Poteza muda pale, muda unaenda na muda wa refa wa au wafanye kama ni wa kufidia. Kwa muda unaenda, wenyewe wanafanya vitu, akiumia wanaenda wote hadi watawanyike, inachukua dakika moja. Kwa ni wajanja janja sana.
Haya, jaribu kupita, peleka anacheza huku, lakini Ali Mustafa Mtinge anaudhibiti mpira haraka haraka. Kumbuka huu ni mchezo wa mkondo wa kwanza ya raundi ya pili ya kuwania tiketi ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia za mwaka 2018 ya zitakazofanyika huko nchini Urusi. Kama ndio kwanza tu unaungana nasi, matangazo haya yanawajia moja kwa moja kutoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ya Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Algeria. Mbweha, Mbweha wanamwita Mbweha wa Jangwani. Timu zimekuwa zikitumia tumia sana majina haya ya utani ya haya.
Sasa ya wanyama.
Aisa Mandi anapeleka mpira vizuri na gongo anajibiwa huku Mudathir Yahya Abbas pandisha mpira vizuri kabisa huku Fauz, lakini anacheza mpira goalkeeper Rais Modif. Thomas Ulimwengu sina shaka anatafuta bao la mapema zaidi. Ya Stars wamekuwa wakifanya mashambulizi yale ya kustukiza
Hasa wakiwa wakimtumia Ulimwengu kwa sababu Ulimwengu ana nguvu, ana kasi, anaweza akakimbia na mabeki wawili watatu. Kwa hiyo amekuwa akitumia sana upande wa kulia, lakini tunahitaji kutumia hii nani kwa sasa, kwa sababu wakigundua zaidi wakiziba tutakuwa hatuna njia nyingine zaidi, kwa sababu amekuwa kila nani muda ukimwona Mudathir akipata mpira lazima muangalie Tom yuko wapi, ili akimbie akontrol nafasi zile. Kwa hiyo ni muda ambao Tom anahitaji atulie tu, ili tupate nafasi ya kutengeneza tupate goli mapema ili tutulie. Pressure iwe kwao sasa.
na hakuna kitu kisichowezekana kilichopo chini ya jua, hapana shaka yoyote. Zinahitajika jitihada kidogo tu angalau kama wameweza kulifikia lango la timu ya Algeria mapema tu kunako dakika ya pili ya mchezo. Kwa hapana shaka yoyote wanahitaji utulivu tu ili waweze kuweza kufanikiwa kupata mabao haya. Madhambi, mpira unapigwa Aseb, lakini unajibiwa tena, unarudi huku, geuka anacheza Elias Maguri. Mudathir Yahya Abbas anajaribu kupita offside. Wachezaji watatu wa timu ya taifa ya Tanzania wamekwisha otea.
Ilikuwa ni offside sahihi kwa sababu muda alipopata mpira alichelewa kidogo wakati Farida ameshawahi kwenye mpira kukimbia. Kwa hiyo ilikuwa ni offside ya wazi kabisa. Muda ulitakiwa apige upande wa pili ambako Maguri alikuwa anakimbia.
Haya, Mesa anapeleka mpira vizuri kabisa juu huku, najibiwa kwa kichwa moja kwa moja, unarejeshwa kwa mlinda mlango Rais. Huyu ni mmoja kati ya walinda milango mashuhuri na mwenye uzoefu, akicheza kwa kujiamini zaidi. Haya, anarejesha tena mpira huku, sina shaka ya Asib peleka tena, cheza mpira vizuri mbele huku, moja kwa moja mlinda mlango anawaambia wenzake pandeni mbele. Sina shaka kila timu hivi sasa inajaribu kusoma mchezo wa mpinzani. Toka mpira ule nje unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Algeria. Haya, Nadir anarejesha, anakataa, anacheza tena mpira vizuri huku, jaribu kupita Gonga anacheza mpira huko, lakini goalkeeper Ali Mustafa Mtinge anaudhibiti mpira ule haraka haraka. Kwa ni moja kati ya shambulizi ambalo hii ni fursa pekee waliipata. Offside. Tayari wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania mara kadhaa wanajikuta wanaingia katika mtego wa kuotea. Mara hii alikuwa ni Elias Maguri yule.
Yeah.
Elias Maguri.
Anatakiwa acheze, tunataka wacheze washambuliaji wetu wanatakiwa wacheze na mstari wa mabeki wa Algeria, kwa sababu mabeki wa Algeria sasa hivi ni wajanja. Ukiwa wameona watu wana speed. Kwa hiyo mtu ukicheza na mtu mwenye speed lazima umtegee. Unaona? Kwa hiyo wanaangalia kabla mpira hujapigwa, wao wanajitoa, wanakuwa wanajikuta uko kwenye mstari wa kuotea. Kwa hiyo wanatakiwa waangalie sana wakati mpira unachezwa na mstari wa mabeki walipo, wasikimbie.
Haya, Dhambi yuko chini, yuko chini, alikuwa akijaribu kutaka kuwatoka walinzi wa timu ya taifa ya Tanzania, ambiwa toka nje, tupotezee sana muda. Haya, Shomari Salum Kapombe anakwenda kurusha mpira ule. Kapombe anarusha mpira haraka haraka. Mwinyi Haji Ngwali atakule anacheza mpira. Fauz Gongo anacheza mpira, unatolewa nje. Tarushwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Algeria. Haya, mpira unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania. Fauz gonga kichwa, unarejeshwa. Thomas Ulimwengu. Thomas anawekwa chini, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Algeria. Mpira wa adhabu unapigwa kuelekezwa lango la timu ya Algeria, ameweka hapa upige. Haya, linda mlango yuko madhubuti kabisa, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Algeria. Peleka nyanyua vizuri kabisa, kuna anagonga kichwa, anacheza mpira huku. Peleka tena jibiwa huku, unaondoshwa. Haya, mpira unakwenda nje, inakuwa ni goal kick.
Ilikuwa ni free kick nzuri sana kupiga Shomari Kapombe. Sababu mabeki wa Algeria walijipanga vizuri, lakini ambacho nilichokisema tunahitaji utulivu mkubwa sana kwenye hii mechi ili tupate. Ilikuwa haina haja ya Mudathir kupiga umbali wa mita 40 anajaribu kumfunga golikipa pamoja. Yes, itakiwa tuendelee kumiliki mpira, tuweke mazingira ya kuwafanya wao wapate tabu Algeria, kama ambavyo hadi sasa hivi Taifa Stars wanaonekana wamemiliki mpira vizuri, wanacheza vizuri.
Haya, peleka anacheza cha mpira huku, gonga kichwa, unarejeshwa. Kapombe, Himid Mao, Kevin. Tanzania 0 Algeria 0, dakika ya 20 ya sina shaka kila timu inatafuta mwanya wa kuweza kupata bao la kuongoza, lakini bado mambo ni magumu. Ndio tayari mpira ulikwisha toka nje, unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Algeria.
Ambiwa mpira uliokwisha toka nje. Mpira umeanza, jaribu kupita huku Samatta, peleka gonga mtambaa wa panya, anagonga nguzo ya goli, mpira unakwenda nje na Samatta anajaribu kumfuata mwamuzi, anaambia imegonga ndani ile, sina shaka ya Shadrack vipi?
Ndo uzuri wa huyu kijana, akipata nafasi ya kufanya kitu ambacho anaamini anaweza kafanya, huwa anafanya, anakuwa na maamuzi mazuri sana. Ilikuwa ni nani nafasi ambayo ametengeneza mwenyewe na alikuwa angalau tupate goli, lakini ndo bahati mbaya umegonga mtambaa panya, basi bahati mbaya, lakini ilikuwa ni goli kwa sababu ishampita goalkeeper.